Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المشاهدون الكرام، إني تصدرت برد على خطيب منبر فيتيناري في تميكي حي دار السلام Tanzania. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijaalia kuweza kutoa CD kama hini, kumraddi khatibu wa vetenari, lengo na shabaha li an uthbita an-nasa fi jaddati al-haqi. Lengo na shabaha ni kuwathibitishia watu katika njia ya haki, njia ya usawa, njia inayostahiki kufuatwa. Nililetewa CD na rafiki yangu al-akh Abdul Karim bin Abdurrahim kutoka wilaya ya Temeke, akaniletea CD na kunitaka niijibishe CD kama hini, na CD yenyewe unwani, je, inafaa kumsifu Mtume? Ni CD ambayo kwamba iliyobeba khutba mbili na khutba zote zimetolewa katika mimbari ya vetenari na khatibu ni huyu. CD kama hiyo sikuamua moja kwa moja nimjibishe, nikasema kwanza niichukue, niiangalie, niitizame hii CD, asa khair, huenda na mimi nikafaidika, nijue ni nini kilichozungumzwa ndani. Basi nilipoichukua hiyo CD kuitizama, kuiangalia, mambo ambayo kwamba niliyoyaona ndani ni sauti kali, na sikupata faida kwa sababu niliona hapo ndani illa izdiraan wa sua alfahmi wa khata'a alibarat watakfira walujba walhuraa watabajjuha. Ndio vitu ambavyo kwamba niliviona hapo ndani katika hiyo CD wakati nilipokuwa naitizama. Niliona sauti kali ya khatibu, sauti yake kali. Kitu cha pili nilichokiona, kukufurisha watu na kukosea katika ibara na kufahamu vitu vibaya na kujionaona, kujisikia na kujigamba, kuona kwamba hakuna katika Tanzania msomi mwenye kumshinda yeye. Haya yote niliyoona katika hiyo CD. Lakini si maana kwamba nayazungumza mimi labda yataishi hapa hapa kwangu, bali Waswahili wasema ya nini kuandika kwa mate kama wino upo? Kwa hivyo hatuandiki kwa mate, wino upo. Atakuja atazungumza, na mimi nitakuja nitaongea, atarejea tena na mimi nitarejea tena. Nyi wenyewe mtaona jinsi khatibu wa vetenari namna atakavyokuzungumza. Sasa haya niliyoyaona ndio nikaona mimi ni wajibu wangu mimi nimjibu ili nitoke katika dhima ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa sababu ikiwa yeye atazungumza kwa njia ya kuwapotosha watu na kuwakufurisha watu, sisi twajua ukweli uko wapi kisha tunyamaze, wallahi sisi tutakuwa ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuulizwa. Kwa hivyo nikaona wajibu wangu mimi ni mjibu ili watu wapate kujua njia ambayo kwamba inaustahiki kufuatwa, ili nipate kujitoa dhima siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila kuchelewesha wakati, tusicheleweshe wakati, wata nimlete mbele yenu khatibu atufungulie kwanza khutba, manake hiyo ni khutba ya Ijumaa. Nimwache kidogo atufungulie khutba yake, alafu pale atakapokoma na mimi nitakuja nitaendelea. Falyatafaddal mashkura.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار.
Naam, nadhani mmemsikia khatibu wa mimbari ya vetenari ametufungulia khutba kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika himdi yake aliyoianza mpaka alipofika. Kwanza kuna makosa manne. Nadhani mmeisikia himdi kwa uzuri. Himdi yake ameitumia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bi asanida mukhtalifa wa alfadhin mukhtalifa, kwa isnadi mbalimbali na kwa matamshi mbalimbali. Kwanza katika hii ni himdi kuna makosa manne. Kosa la kwanza, umekosea kwa sababu pale uliposema waman yudhlil fala hadiya la, ilikuwa usawa waman yudhlil fala hadiya la, lakini wewe ukasema fala hadiya la, fatalaffadta bitashdidi dal, ukatemka kwa kutia shadda ile dal, fala hadiya la, kama mlivyomsikia namna alivyosoma.
ومن يضلل فلا هادي له.
Falaisa fi lughati alarabiyya hadha alwaznu aslan, katika lugha ya Kiarabu hakuna wizani huu kabisa, kwa sababu unaposoma fala hadiya la, wizani yake lazima itakuwa fa'ilun. Hakuna wizani huu katika lugha ya Kiarabu kabisa, hakuna. Kwa sababu unaposoma waman yudhlil fala hadiya la biduni tashdidi dal, pasina kutia shadda ile dal, wizani yake inakuwa fa'ilun. Ni masomo haya chumba cha tano madrasa. Mwezi uliopita nakumbuka nawasomesha wanafunzi wa chumba cha tano fa'ilun fuulatun, ni masomo ya chumba cha tano haya. Sasa unaposema waman yudhlil fala hadiya la, inakuwa fala hadiya la, wizani yake ni fa'ilun biduni tashdidi dal. Lakini huyo khatibu namna alivyotemka akatia shadda hini dal, fala hadiya la,
ومن يضلل فلا هادي له.
inakuwa sasa wizani yake fa'ilun.
Na wizani huu hakuna katika lugha ya Kiarabu. Wa Rasulullahi afsahu al-arabi walahu jawami'ul kalimi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfasaha katika lugha ya Kiarabu. Walahu jawami'ul kalimi. Kwa hivyo hili ni kosa la kwanza, na nakuomba ujirekebishe, kwa sababu sio CD hii ni peke yake, CD zake takriban nyingi sana. Kila ninapoitizama CD yake moja baada moja, kosa hili naliona. Kwa hivyo nakuomba ujirekebishe hapo, usitie shadda hiyo dal, ni upito useme fala hadia la, si fala hadia la, ni kosa. Kosa la pili amekosea halikadhalika aliposema wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye akasema wa khaira alhadiyi hadiyu Muhammadin. Msikizeni namna alivyosoma.
Wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin. Wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin.
Hadhihi alibara la tuqra'u kama qara'ta, ibara hii ni haisomwi kama namna ulivyoisoma wewe, kwa sababu wewe umesoma wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin,
Wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin.
umekosea. Innama tuqra'u hakadha, ibara hii ni husoma hivi: wa khairal hadiyi hadiyu, imma bifathi lhai wa sukuni dali, kutia fatha he na kutia sakna dal, wa khairal hadi. Wa imma bidhammi lhai wa fathi dali, imma kutia dhamma he na kutia fatha dali, wa khairal huda. Qala al-Imam as-Suyuti was-Sindi fi hashiyatihima, fungua juzu ya 3 safha ya 47, qawluhu wa ahsana al-hadi hadi Muhammadin, huma bidhammin fa fathin au bifathin fa sukun. Wal awwal bima'na al-irshad wa khayra al-huda bima'na al-irshad, bima'na ya kuongoza. Na ile ya pili wa thani bima'na at-tariq, wa khayra al-hadi wa khayra al-huda wa khayra al-hadi. Lakini wewe umesema wa khayra al-hadi hadiyu Muhammadin.
Wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin.
Hivyo ulivyosoma ni makosa na ni matatizo makubwa kuona CD nyingi sana, si hii peke yake, CD nyingi. Na nyinyi ndugu zangu ni mashahidi, jaribu kuangalieni, muangalie katika CD zake, mtaona makosa kama haya yapo. Kwa hivyo hili ni kosa. Hal kadhalika wa hakadha fi Umdat al-Qari sharh Sahih al-Bukhari lil-Aini, wa fi Fath al-Bari sharh Sahih al-Bukhari li Ibn Hajar, wa fi Fayd al-Qadir wa halumma jar. Min ayi kitabin naqalta hakadha wa min ayi shaykhin talaqaita hadhihi al-kalimat ya khatiba mimbari veterinari. Ajabu ni kwamba riwaya hii umeileta kutoka wapi, na umenukuu maneno haya katika kitabu gani, na umeyapata maneno haya kwa mwanachuoni gani, shekhe gani alokupatia maneno haya? Kwa sababu wewe unapokosea hivi katika hizi ibara unabadilisha maana. Atadhuruna maana alhadii? Jamani, munajua maana ya hadii? Inna kalimata hadii laha maanin. Ama hichi kilma cha hadii kina maana nyingi, na huyu tayari amebadilisha maana. Sasa tuangalie hadii maana yake ni nini.
Wajua, mtu anapokosea ibara, anaporekebishwa, labda mtu anaweza kushangaa, basi hapa mbona kwa sababu tu ya kutia shedde, kwa sababu tu ya kutia fatha, kwa sababu tu ya kutia kasra. Jamani, hiyo fataha na kasra za haribu maana, kwa sababu kule kumzulia mtume urongo na kumsunguzia mtume urongo kwa maana ambayo kwamba ni ya akili yako na fikra zako ni kule kukosea fataha na kasiri. Sasa tuangalie maana alhadi, nini maana yake? Famin maanihi, sasa kutokamana na maana yake alhadi, nenda kachukue Munjid na kuomba khatibu wa mimbari ya vetenari kachukue Munjid, fungua madatu hada, uangalie alhadi imependelewa nini, uangalie alhadi maana yake ni nini. Alhamamu alladhi yursalu ila alamakin albaida bikutubi alakhbar fayuaddiha wa yaudu biajwibati minha. Njiwa, njiwa ndio hadi, yule njiwa ambao kwamba anaitumwa, Waarabu wamuita alhadi, maana yake ni njiwa. Wa minha, na miongoni mwake pia maana ya hadi alarus, ni bibi harusi. Idha zuffat ila zawjiha, bibi harusi pale anapopambwa kupelekwa kwa mume wake, Waarabu humuita hadiyu. Ndio utaona hata pia katika Jamharatul Lugha Ibn Duraid qala Antara, asema ala ya dara iblata bitawi karajmi alwashmi fi kaffi alhadiyi, bimaana bibi harusi. Waarabu humuita hadiyu, maana yake bibi harusi. Wa minha, na miongoni mwake hicho kilma cha hadiyu maana yake alasiru, ni ule machekwa, ule mtu anaishika ule machekwa huitwa alhadiyu. Qala almutalammis, asema wa Turaifatu ibn al-Abd kana hadiyahum darabu swamima qadhalihi bimuhannadi. Ule machekwa Waarabu humuita hadiyu, mtu machekwa. Wa minha, na miongoni mwa maana yake alhadiyu ma uhudiya ila makkata min an-na'ami. Qala al-Farazdaq halaftu bi rabbi makkata wal musalla wa a'naqi al-hadiyi muqalladatin. Mnyama hoa, mnyama hoa ni wale ambao kwamba ngamia, ng'ombe, mbuzi, wale huitwa mnyama hoa. Sasa wale alhadiyu mnyama hoa, maana yake alhadiyu maana yake ni mnyama hoa. Wa minha, na miongoni mwake ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema halaka alhadiyu wa mata alwadiyu, ay halakat aliblu wa yabisat an-nakhilu, katika Tajul Arus. Kumaanisha alhadiyu maana yake ni ngamia. Waarabu ngamia humuita hadiyu, ngamia. Ukienda pia tukiendelea kujua maana yake alhadiyu arrajulu dhul hurma, mtu mwenye heshima. Qala Zuhairu falam ara ma'sharan asaru hadiyan walam ara jara baitin yustabau, mtu mwenye heshima Waarabu humuita hadiyu. Sasa khatibu wa mimbari ya vetenari aliposema wa khairal hadiyi hadiyu,
Wa khayra alhadiyi hadiyu.
Sasa hapo aliposema hadiyu maana yake na sijui amemaanisha na mbora wa bibi harusi,
Wa khayra alhadiyi hadiyu.
Hapo sijui amemaanisha mbora wa mtu mwenye heshima,
Wa khayra alhadiyi hadiyu.
Hapo sijui amemaanisha na mbora wa ndhiwa,
Wa khayra alhadiyi hadiyu.
Hapo sijui amemaanisha na mbora wa mtu machekwa.
وخير الهدي هدي
Hapo sijui amemaanisha na mbora wa bibi harusi. Hizi zote ni kuharibu maana. Sasa naomba waumini mlioko katika msikiti wa vetenari mmuulize huyo khatibu wenu amependelea maana gani katika hizo maana tulizozisema. Kisha kosa lingine ni kwamba amezidisha kifungu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba Mtume mwenyewe katika hiyo hadithi hakuisema, na kifungu ambacho kwamba alichokiongeza ni kama mtakavyokumsikia namna atakavyokuisoma hiyo hadithi. Msikizeni,
وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة في الدين في الدين
nadhani mmemsikia. Lianna hadha alqaida lam yadhkuruhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kifungu hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukisema katika hadithi yake, bimukhtalifi sanadihi wa matnihi, katika sanadi zote na matni zote Mtume hakukizungumza. Na kifungu kenyewe ni hapa mlipomsikia sema wa kulla muhdathatin fi ddini bid'a. Fi ddini, hii fi ddini hakuna.
وكل محدثة في الدين بدعة
Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema wa kulla muhdathatin bid'a. Yeye huyo asema wa kulla muhdathatin fi ddini bid'a. Fi ddini, hii fi ddini hakuna.
وكل محدثة في الدين بدعة.
Fala adri tusawibu rasulallahi, sijui huyu khatibu wa vetenari atakumrekebisha mtumi kwamba mtume hakuelewa anachokizungumza, sasa yeye ndo atakumrekebisha, kwa sababu kifungu hiki hakuna katika matni zote na sanadi zote hakuna. Lakini ni ujanja, kwa sababu anaposema wa kulla muhdathatin fi ddini bid'a, yani kuzua jambo katika dini ndio bid'a, lakini isokuwa dini hufaa. Mtume alisema hivyo. Nyinyi mwakataa wakati sisi tunaposema ya kwamba bid'a imegawanyika vigawanyo viwili, yani kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun dhalala, kuna kullu kulliya na kuna kullu juz'iyya. Munakataa, mwasema kullu ni kullu zote. Imekuwaje leo katika hii hadithi wasema wa kulla muhdathatin fi ddini, fi ddini? Ina maana mtu katika dini ndo haruhusiwi kuzua, lakini isokuwa dini aweza akazua jambo. Sasa hii fi dini hakuna, hii fi dini hakuna. Sasa wewe khatibu wa mimbari ya vetenari unamrekebisha mtume? Ina maana mtume hakufahamu, wewe ndo umefahamu zaidi. Subhanallah. Wa kulla muhdathatin fi dini bid'a, hii ni fi dini haipo katika hadithi ya mtume katika sanadi zote na matni zote. Ama hii ni fi dini ni tawili ya wanavyoni wa Kiwahabi. Hii ni fi dini ni tawili ya wanavyoni ambao kwamba yufarriquna baina ad-dini wad-dunya fil mu'min, walopambanua baina ya dini na dunia kwa mu'min. Yani walipambanua kwa mu'min dunia na dini. Lakini mimi nasema walhasil iliyo sawa, anna dunya almu'mini kulluha dinun, dunia ya mu'min kwake yote ni dini. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu lianna sha'na almu'mini, jambo la mu'min, au amala almu'mini, au tendo la mu'min, la yakhlu an ahkami shar'i llahi min iftiradhin au an-nadbi au al-ibaha au al-karaha au at-tahrim. Kwa sababu mtu mu'min kwake yeye dunia yake pia ni dini, hawezi kufanya jambo lolote au tendo lolote katika hii dunia isipokuwa anaangalia hizi vitu ambavyo kwamba nilizozungumza, min iftiradhin, jambo lililo faradhi, au nadhbi au la sunna, au ibaha la halali, Au alkaraha la makruh, au tahrim, au ni jambo liwe la haramu. Anazingatia sheria za Mwenyezi Mungu mtu mu'min. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wabayanu kulli dhalika sha'nu nubuwa bihadha dunya almu'mini kulluha dinun, dunia ya mu'min kwake yote ni dini. Kwa hivyo hiyo kusema wa kullu muhdathatin fi dini bid'a haipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, haya ni makosa ambayo kwamba ilikuwa ni manne niliyomtoa katika himdi. Kuna na kosa ambalo kwamba la tano mwisho wa himdi yake ambayo kwamba alolisema khatibu wetu wa mimbari ya vetenari, kama mlivyomsikia namna alivyoomba hii dua na kusema a'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar, kama mlivyomsikia namna alivyoomba hii dua.
A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar.
Nadhani mmemsikia asema a'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Tafsiri yake a'adhana Allahu minna, Mungu atulinde sisi, minna kutokamana na sisi. Sasa sijui hii minna we hapa umependelea nini? Manake kwa sababu katika lugha ya Kiarabu unapojiepusha na kitu fulani lazima inge min, kama vile hapo iliposema wa iyyakum minan nar, na awalinde nyinyi kutokamana na nini? Na moto. Mfano mwingine a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kutokamana na nani? Na shaitani. Sasa hapa unaposema a'adhana Allahu minna, atulinde sisi Mwenyezi Mungu, minna kutokamana na sisi. Nyinyi kina nani? Mashetani? Ni makuhani? Ni majambazi? Tunataka kujua hii minna umekusudia nini hapa? Usawa ulikuwa useme a'adhana Allahu wa iyyakum minan nar.
A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar.
Basi hii minna sijui mpendelea nini, labda ututafsirie ulikuwa mmaanisha nini hapa.
Tunaojiita ni wapenzi wa Mtume, ushaqu nabi, ndio wanavyojiita wapenzi wa Mtume.
Nadhani nimemsikia ya kuwa anatuita sisi ushaqun nabii, wapenzi wa mtume, kwa kutufanyia istihzai.
Tunaojiita ni wapenzi wa Mtume, ushaqu nabi, ndio wanavyojiita wapenzi wa Mtume,
Naam, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunna wal jamaa, wa kama taqulu bilisanika mustahzi'an
ndio wanavyojiita wapenzi wa Mtume.
Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Nahnu ushaqun nabii, sisi ni vipenzi wa Mtume Muhammad, wa nabiyun hayyun fi qulubina, na mtume yuko hai katika nyoyo zetu. Umesema ukweli, aqulu laka sadaqta, mimi nitakwambia umesema ukweli. Kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama namna mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, lamma quria alayhi shi'ru Ka'bi ibn Zuhair bin Abi Sulma qabla at-tauba. Sasa shairi zenyewe zasema hivi: man mublighin anni Bujaira risalatan fahal laka fima qulta bil khayfi hal laka saqaka biha al-ma'mun ka'san rawiyatan fa anhalaka al-ma'mun minha wa 'allaka ala khuluqin lam tulfi umman wala aban alayhi wa lam tulfi alayhi akhallaka. Hizi ni shairi ambazo kwamba aloimbiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ndugu yake Ka'b bin Zuhair. Aliposomewa abiati kama hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nini alichokisema? Qala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia kama jaa fi mukhtasari sirati li Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhabi, mwanachuoni wenu huyo, asema saqaka biha alma'munu, amekunyesheleza wewe huyo Ma'mun, akikusudia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akasema sadaqa wallahi, akamwambia Bujaira, Mtume akamwambia Bujaira sadaqa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu Kaaba amesema kweli, ana almamun, kweli mimi ni Ma'mun, wa innahu lakadhubun. Sadaqa wallahi Ana al-ma'mun, amesema kweli, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu amesema kweli Kaab, mimi ni ma'mun, wa innahu lakadhubu, wewe ni mrongo kupita kiasi. Hapa amesema kweli, lakini yeye ni mrongo. Sasa wewe watuambia sisi kwamba nyinyi mwajiita sijui wapenzi wa Mtume,
Tunaojiita ni wapenzi wa Mtume, ushaqu nabi, ndio wanavyojiita wapenzi wa Mtume.
na sisi tukwambia sadakta, umesema kweli, nahnu ushaqun nabii. Kama namna Mtume alivyomwambia ule kwamba Kaab amesema kweli, lakini yeye ni mrongo, na sisi tukwambia umesema kweli. Tena baada ya hapo utajaza wewe. Sasa hapa tulipofikia ilikuwa ni kama kusafisha barabara. Sasa ndiyo twaingia katika point baada ya point. Ningependa wasikilizaji na watazamaji muwe makini sana na musikilize kwa uzuri sana, mujue nini kinachozungumzwa. Mutamsikia khatibu wa mimbari ya vetenari na mutanisikia na mimi, kisha nyie ndiyo majaji, nyie ndiyo wenye kuhukumu, mutajua ukweli uko wapi. Sasa ndio twaingia katika lengo. Naomba nimwache khatibu wa vetenari kwa sababu anauliza, je, inafaa kumsifu Mtume? Sasa tumwache aulize na jawabu litoke kwake, kisha na mimi nitaendelea baada yeye akizungumza.
Lakini khutba ya leo inasema hal yajuzu madhu nabii sallallahu alayhi wasallam, je, inajuzu kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nataka upate kunielewa, nataka uniazime fikra zako, mawazo yako, ubongo wako, moyo wako, upate kuwa sambamba nami. Kwanza kabisa, kabla ya kuzitoa hizo sifa 40, kwanza tuulize kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, inafaa kumsifu Mtume Muhammad? Aljawab, na hii ni kwa mujibu wa ulamau ahli sunna wal jamaa, wanawachuoni wa ahlu sunna wal jamaa. Aljawabu naam, yajuzu madhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam bisharti an yakuna hadha almadhu madhan masnunan mashru'a. Jawabu ni kwamba naam. Na kwa nini isifae kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kumsifu Mtume Muhammad kunafaa na inafaa, lakini kwa sharti sifa hizo ziwe sifa zinazokwenda sambamba na kitabu cha Allah na sunna zake yeye mwenyewe sallallahu alayhi wasallam.
Naam, nadhani mmemsikia auliza swali, je, inafaa kumsifu Mtume? Na jawabu lake akasema ya kwamba inafaa, kunafaa na inafaa, na kwa nini isifae?
Jawabu ni kwamba naam. Na kwa nini isifae kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kumsifu Mtume Muhammad kunafaa na inafaa,
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa umekubali. Na cha kushangaza ni kwamba watu wako, wafuasi wako, tunapowaambia ya kwamba istilahul maulid iqamatul madhi li rasulillah, ya kwamba istilahi ya maulid ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao hupinga hata kumsifu Mtume, hupinga hata kumsifu Mtume. Na sisi tuwaambia kwamba istilahi ya maulid ni sifa za Mtume. Sasa wao wanapinga hata pia Mtume kusifiwa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wao umekubali ya kwamba yafaa kumsifu Mtume, umekubali na umejuzisha ya kwamba yafaa kumsifu Mtume, isipokuwa baada yake ukatia lakini. Amekubali kisha akatia lakini. Hebu msikizeni hapo lakini, kisha nitaendelea na mimi baada yake.
lakini kwa sharti sifa hizo Ziwe sifa zinazokwenda sambamba na kitabu cha Allah na sunna zake yeye mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Ziwe sifa zilizothibiti, ziwe sifa zinazokubalika, ziwe sifa za kisheria kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay kama jaa anillahi wa an rasulillahi, sifa hizo ziwe kama ilivyokuja kwa Allah, kutoka kwa Allah na kutoka kwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni sharti katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An yakuna hadha almadah madhan la shirka fihi wala ghulu, sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu, kuvuka mipaka hadi kupelekea kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sifa ambazo hanazo na hawezi kuwa nazo. Ni sifa automatical, ni za mwenyewe Muumba, alladhi rafaa samaa bila amad.
Naam, nadhani mmemsikia asema lakini kwa sharti sifa zenyewe ziwe ni sifa zilizothibiti katika Qur'ani na ziwe ni sifa ambazo kwamba ndani yake isipatikane ghulu, isipatikane shirki, yani ghulu, isipatikane kumsifu mtume kuvuka mpaka, kumpatia mtume sifa ambazo kwamba ni za Mungu. Yani kumaanisha kwamba sisi tumsifu mtume kuvuka mpaka, na kumsifu mtume kuna shirki ndani yake kwa maana yake. Lakini sasa kabla hatujaingilia masala ya ghulu, hatujaingilia, kuna hadithi aliyoitoa. Lengo kuitoa hii ni hadithi ni kuchangia haya mazungumzo yake aliyozungumza, ambayo mliomsikia aliyozungumza.
An yakuna hadha almadah madhan la shirka fihi wala ghulu, sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu, kuvuka mipaka.
Sasa ningependa kabla hatujaingilia masala ya ghulu, kwanza nimlete tena mbele yenu aitoe hii ni hadithi kwanza, nimweke sawa katika hii ni hadithi, kisha tutaingia katika masala ya ghulu. Msikizeni hadithi namna alivyoisoma.
Na ndio maana kwa kugundua hilo katika Sahihu al-Bukhari amekataa kupewa sifa ambazo si zake, akasema la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msinisifu sifu sana kupindukia, kuvuka mipaka kama walivyomsifu sana manasara Isa hadi kuvuka mipaka. Walimpenda Nabii Isa wakamwita ni nabii, wakamwita mtume, wakaenda wakamwita huyu bwana ni mtoto wa Mungu bwana, baba yake yuko wapi? Wakasema hata ndo Mungu mwenyewe. Nami msinisifu, msivuke mipaka katika kunisifu kama manasara walivyovuka mipaka katika kumsifu Nabii Isa alayhi salam.
Nadhani mumemsikia namna alivyoisoma hiyo hadithi, akasema la taturuni,
Akasema la tatruni, akasema la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam.
la tuntaqu hakadha. Hadithi hii ni haitamkwi namna hii. Wewe umeitia fataha te ukasema la taturuni,
Akasema la tatruni.
ni makosa. La tuntaqu hakadha, haitamkwi namna hivi. Fa innahu bi dhammi tai, ni kwa kutia dhamma te, liannahu min wazni af'ala yuf'ilu. Qala al-Hariri sahibu mulhati al-i'rabi, mwenye hichi kitabu asema wa dhammuha min asliha ar-rubai mithlu yujibu min ajaba ad-da'i. Alivyosema katika hichi kitabu, wa dhammuha min asliha ar-rubai, dhumma yake asili yake ni kutokamana na fiili yenye harufu nne. Mithlu yujibu min ajaba, ajaba yujibu.
Fi'li yenye harufu nne, fi'lu mudhari yake lazima uanze kwa kutia dhamma. La tuturuni, li'annahu min wazni af'ala yuf'ilu, wa huwa atra yutri itra'an. Fama'nahu kama fi Taj al-Arus qala al-Harawi wa Ibn al-Athiri, asema al-itra'u mujawazatu al-haddi fi al-madhi. Itra maana yake ni kusifu kuvuka mpaka, walkadhibu fihi, na kuzungumza urongo ndani yake. Wabihi fusira alhadithu, ndio hadithi hii ikatafsiriwa la tuturuni, musinisifu kuvuka mpaka. Hadithi yasomwa hivyo, ndio hii ni hadithi kutafsiriwa la tuturuni. Ama ulivyosoma wewe la taturuni,
Akasema la tatruni, akasema la tatruni,
asili yake twara yaturu tarwan wa turuwan fi lughati ma lam yahmiz wa man hamaza, na yule atakayekutia hamza itakuwa twaraa yatura twaraan wa turuan. Angalia makosa. Wa yataadda bi ala, na yataaddi kwa ala. Taqulu, tasema taraa alaihim idha qadima alaihim min baladin au tala alaihim wa hum la yash'urun. Hii ni mifano nimekupa kumaanisha unaposema la taturuni,
akasema la tatruni
maana yake msinijie ghafla, ndo maana yake. Lakini ukisema la tuturuni, maana yake msinisifu kuvuka mpaka. Sasa hizi fatha na dhumma mtu huziona kwamba ni jambo dogo, lakini ni mambo makubwa mtu kukosea fataha na kasiri. Sasa hapa tayari amemsingizia Mtume urongo. Mtume asema la tuturuni, msinisifu kuvuka mpaka. Khatibu wa vetenari hutuambia la taturuni, msinijie ghafla, ndio maana yake. Maana yake asluhu twara, yatokana na twara. Asili yake ukisema la taturuni, asili yake yatokana na twara, yaturu tarwan wa turuan. Haya ni makosa ambayo kwamba aliyozungumza
an yakuna hadha almadah madhan la shirka fihi wala ghulu. Sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu, kuvuka mipaka, na ghulu, kuvuka mipaka, na ghulu, kuvuka mipaka.
hapo. Mmemsikia alivyosema ya kwamba sifa zenyewe isiwemo ndani yake shirki wala ghuluu. Sasa ama mas'alatu taghali, ama mas'ala ya kufanya ghuluu katika kumsifu Mtume, fi mahabbatihi, kufanya ghuluu fi mahabbati, katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa taatihi, na katika taa yake, wa thanaihi, na katika sifa zake. Fakama qala alalim, kama alivyosema mwanachuoni An-Nihriru, ambaye kwamba ni bingwa almuhaddith As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki asema katika kitabu chake Al-Madhi An-Nabawi baina al-ghuluwi wal-insafi. Tumsikie asema nini katika kufanya ghuluu. Ukifungua safha ya 13, faqala, asema amma taghali fi mahabbati, ama kufanya ghuluu katika mahaba yake Mtume, wa taati, katika taa yake, wa taalluqi bihi, na kufungamana naye, awil ishtighali bidhalika, au kushughulika na jambo hilo, fahadha mahbubun, ni jambo ambalo kwamba lapendekeza, wa matlubun, latakikana, kama jaa fil hadithi, kama namna ilivyokuja katika hadithi, la tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam. Mtume asema msinisifu kuvuka mpaka kama namna walivyomsifu manasara ibn Maryam, kama namna alivyosifiwa Isa. Wal maana, maana anna itraahu, maana hii ni itra, wataghaliya fihi, na kufanya ghulu ndani yake, wathanaa alayhi, na kusifu ndani yake, bima siwa dhalika, isokuwa hivi, yani isokuwa hivi walivyomsifu manaswara, Kumsifu Isa, yani manasara walipomsifu Isa walimsifu kumwita ni mwana wa Mungu, na wengine wakasema katika kumsifu wakasema ya kwamba Isa ni Mungu. Nafikiri mwasikia Wakristo namna wanavyomsifu Yesu. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wanasema Yesu ni Mungu. Sasa zile sifa ambazo kwamba manaswara walompa Isa kumwita kwamba ni mwana wa Mungu, na wengine wakasema ya kwamba ni Mungu. Sasa Asaid Muhammad bin Ali al-Maliki asema anna itraahu wataghaliya fihi wathanaa alayhi bima siwa dhalika, kumsifu mtume, kufanya ghulu ndani yake katika sifa za kumsifu mtume isokuwa hiyo walioifanya manaswara kumsifu Isa bima siwa dhalika huwa mahmudun, ni jambo ambalo kwamba ni zuri latakikana. Kisha akasema walau kana maanahu, na lau ingekuwa maana yake ghaira dhalika, isokuwa hivyo, lakana almurad, basi ingekuwa mapendeleo yake huwa nahyu an itraihi wa madhihi aslan, ingekuwa maana yake haifai kumsifu mtume kabisa. Wa ma'lumun anna hadha, yenye kujulikana kwamba hili la yaqulu illa ajhalu jahilin fil muslimin, maneno haya hasemi isipokuwa ni mtu katika wale wajinga ndo husema maneno haya, na sio mimi. Labda mtu anaweza akasema mbona ule amesema mjinga? Si mimi. Mimi nimenukuu maneno ya Said Muhammad bin Ali al-Maliki katika kitabu chake Al-Madhi an-Nabawi baina al-Ghuluwi wal-Insafi, aieleza ghulu. Si mimi nilosema, nimenukuu maneno. Fa inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu adhama an-nabiyya, amemtukuza mtume fi al-Quran al-Karim, katika Quran, bi'ala anwa'i ta'dhim, fayajibu alaina, basi imetupasa kwetu sisi tumtukuze mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu akatuamrisha tumtukuze. Faqala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim. Nafikiri hapo tumeelewa. Tukiendelea mbele, qala Ibn Ujayba asema katika tafsiri yake Al-Bahr Al-Madid, juzu ya pili safha ya 287, asema al-ghulu, kueleza hii ni ghulu. Ameeleza vizuri sana kwa sababu asema wakad rukhisa fil ghuluwi fi thalathi umur, asema wakad rukhisa fil ghuluwi fi thalathati umur, imeruhusiwa kufanya ghuluu katika mambo matatu. Ahaduhuma, mmoja katika hizo tatu, fi madhi nabii, katika kumsifu mtume. Fala ba'sa, hakuna ubaya, an yubaligha fihi ma lam yukhriju an tawri albashariya. Huyu mwanachuoni ameielewa ghuluu ni nini, ameielewa itra maana yake ni nini. Asema kufanya ghuluu katika kumsifu mtume inafaa, isipokuwa tu ghuluu kama ile isimtoe mtume katika tauri ya ubinadamu. Yani usimsifu kufikia mpaka kuwa sawasawa na manaswara kama namna ambavyo kwamba walikuwa wakiitakidi ya kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu na wengine wakisema Nabii Isa ni Mungu. Kwa hivyo kufanya ghuluu katika kumsifu mtume inafaa. Almuhimu ni kwamba tusimtoe mtume katika sifa ya wanadamu. Na sisi Ahlusunna wal Jamaa twamsifu mtume, hakuna hata mmoja alosema ya kwamba Mtume Muhammad ni mwana wa Mungu, wala hakuna hata mmoja alosema kwamba Mtume Muhammad ni Mungu. Kwa hivyo sisi tutamsifu mtume kwa njia yoyote, almuhimu tu tusimtoe katika sifa ya wanadamu. Ndio al-Imam al-Busiri aliposema da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim, wacha vile ambavyo kwamba walikuwa wakidai manaswara katika mtume wao Nabii Isa. Walikuwa wakidai nini manaswara katika mtume wao? Wakidai kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu, wakidai kwamba Nabii Isa ni Mungu. Kwa hivyo hiyo achana nayo. Ikiwa utaachana na mambo hayo, basi wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, hukumu bima shi'ta, utakavo, madhan fihi, katika kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa si katika yale walioyadai manaswara katika mtume wao, utamsifu kisampuli nyingine, hutoingia katika kifungu kile. Wahkum bima shi'ta madhan fihi, hukumu namna unavyotaka katika kumsifu mtume. Almuhimu tu usifikie kusema kwamba mtume ni Mungu wala mwana wa Mungu, lakini msifu mtume namna unavyotaka.
Sifa zote ambazo tunazozieleza, lakini hatupaswi kumpa sifa hata kidogo ambayo si ya kwake, na kwa masikitiko sifa yenyewe ikawa ni ya Allah jalla fi'ula.
Naam, yatupasa sisi tusimsifu mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa za Mwenyezi Mungu, na wala hakuna kitabu hata kimoja cha kasida ya kwamba kuna mashairi pale ama kuna abiati ambazo kwamba mtume amesifiwa kupatiwa sifa za Mungu, hakuna. Si walfahmi saqimi, isipokuwa tu kwa zile fahamu ambazo kwamba zina ugonjwa ndo zitaelewa namna hiyo. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, ni wangapi ambao kwamba hutia ila ama hutia doa neno ambalo kwamba ni sahihi lililothubutu, wa afatuhu min alfahmi saqimi, kumbe maafa yake ni kwamba fahamu yake ndiyo gonjwa, ina maradhi mpaka itibiwe. Kitu kimesihi, mtu amemsifu mtume kwa dalili, amemsifu mtume kwa sifa ambazo kwamba astahiki kusifiwa, lakini mtu anapokwenda kusoma kile kitabu anazipotoa. Usione ajabu wala usishangae, ni kwa fahamu yake ni gonjwa, fahamu yake ina maradhi, si walfahmi saqimi, fahamu yake ina maradhi mpaka itibiwe. Sasa na mimi leo ndio nazitibu zile fahamu ambao kwamba zina ugonjwa, leo ndo nazitibu. Nataka niwathibitishie watu, niwabainishie watu wapate kujua zile ambazo kwamba zinazopotolewa kuambiwa ni ubatilifu. Sasa nataka muzijue kwamba ni haki, sio ubatilifu. Na khatibu wa vetenari atuambia kwamba inatakana sisi tumsifu mtume, tusimpe mtume sifa za Mungu, tusimpatie sifa za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba yeye hastahiki.
Sifa zote ambazo tunazozieleza, lakini hatupaswi kumpa sifa hata kidogo ambayo si ya kwake, na kwa masikitiko sifa yenyewe ikawa ni ya Allah jalla fi'ula.
Sisi hatukatai, twajua ya kwamba hatufai wala hatupaswi kumsifu mtume kwa sifa za Mungu, na hakuna kitabu hata kimoja ambao kwamba mtume amesifiwa amepatwa sifa za Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, si halfahamu istaqim, isipokuwa zile fahamu ambazo kwamba ni gonjwa. Lakini huyu khatibu wetu wa vetenari ayazungumza maneno haya ya kwamba sisi twafanya ghuluu katika kumsifu mtume, twavuka mpaka, twampa mtume sifa ambayo kwamba za Mungu. Atafahamu vipi ambazo kwamba zilioko katika barazanji? Atafahamu vipi maneno ambayo kwamba yalozungumzwa katika Wasilatu Shafi? Ataelewa vipi maneno ambayo kwamba yalozungumzwa katika Burda na al-Imam al-Busiri? Innahu la ya'rifu al-ishtiqaqa was-sarfa. Khatibu huyu tunayemsikia hajui ishtiqaki, hajui sarfa, fani hizi hana kabisa. Fakaifa ya'rifu ratanat ash-shu'ara, atajua vipi zile njia wanazopita wale mashuara, ile mikwato, zile ndia ambazo kwamba mashuara wanazozipita, walmadahina, na wale wenye kusifu, atazijuaje ndia hizo? Na yeye mwenyewe ni mtupu katika fani hizi hana. Angalau ingekuwa fani hizi unazo, ishtiqaki wajua, sarfa, balagha zote, angalau ingekuwa fani hizi unao, umezama katika fani hizi, hapo ungewaelewa. Lakini ikiwa fani hizi huna, utawaelewa vipi mashuara wanapotunga mashairi yao? Huwezi kuwaelewa. Na hilo la kusema ya kwamba sisi hatumsifu mtume kumpa sifa za Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kwamba liko dhahir.
Ni jambo ambalo kwamba wadhalika dhahirun fiha dhuhura shamsi fi rabi'ati nahar, ni jambo ambalo kwamba liko dhahir, laonekana, liko wazi kama namna jua linapotoka wakati wa mchana, liko wazi. Lakini liman lahu ainun hadda, kwa yule ambaye kwamba ana jicho kali ndo ataona kwamba sisi twamsifu mtume kwa haki yake, twamsifu mtume kwa sifa ambazo kwamba zinazokwenda sambamba na Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ule ambaye kwamba ana jicho kali atajua kwamba sisi hatumsifu mtume kuvuka mpaka. La lil ahwal, si kwa mtu mwenye makengeza. Unajua kuna makengeza ya macho na kuna makengeza ya akili. Mwenye makengeza ya akili hawezi kuona, yeye ataona siku zote mambo yale huona kinyume. Qala shairu, ndio yule mshairi akasema, fil marai laysa lil aqbali sidqun fawitran yadda'i shaf'an fa'i, katika zenye kuonekana makengeza hana ukweli. Isabu isogawika, yani isabu isogawika mbili, adai yagawika mbili, yani moja ye huona mbili na mbili huona mmoja, ule mtu makengeza. Sasa nazungumza hivi nikimaanisha kuna watu ambao kwamba ni makengeza ya macho na kuna watu wana makengeza ya akili. Wanaposhika vitabu vya kasida wakisoma, wao huona mambo kinyume. Yote nini? Kwamba wana makengeza ya akili. Sasa kuna watu ambao kwamba wana makengeza ya akili, makengeza si macho, kuna wengine wana makengeza ya akili, wakisoma kitu hawafahamu. Ndio khatibu wa veterinari husoma yaliyomo katika vitabu va kasida, akaona ya kwamba watu humsifu mtume kuvuka mpaka, na ile hali sisi tumsifu mtume kwa sifa ambazo kwamba astahiki kusifiwa,
Sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghuluu, kuvuka mipaka, na ghuluu, kuvuka mipaka.
ambaye kwamba alomsifu mtume sallallahu alaihi wasallam bilghuluwi almadhmumi walitra'i almadhmum, mtu ambaye kwamba alomsifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sifa ambazo kwamba ni za kuvuka mpaka, ni sifa ambazo kwamba hazipo katika Qur'ani wala katika hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, mwanachuoni wao huyu. Ibn Taymiyyah alimsifu mtume kuvuka mpaka. Hebu tuangalie zile sifa ambazo kwamba Ibn Taymiyyah alizomsifu mtume, kisha mutanambia ndugu zangu Waislamu. Lakini haya huyaficha hawa ndugu zetu mawahabi, hizi huzifita ili watu wasizione. Lakini leo tuwabainisha ukweli, muone ni kina nani waliomsifu mtume kuvuka mpaka. Ni sisi Ahlusunna wal Jamaa ama ni mawahabi? Sikizeni. Al-Hafidh Abu Hayyan fi tafsirihi, kaangalia katika tafsiri yake An-Nahr al-Maddi, juzu ya kwanza tukwa hichi kitabu chaitwa An-Nahr al-Maddi, tafsiri ya Al-Hafidh Abu Hayyan, juzu ya kwanza safha ya 254. Ma nasuhu wa qara'tu fi kitabi Ahmad ibn Taymiyyah hadha alladhi asarna wa huwa bikhatihi sammahu kitab al-arshi. Ibn Taymiyyah sema inna Allah ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu, yajlisu ala al-kursi, Mwenyezi Mungu ameketi katika ile arshi yake. Waqad akhla minhu makanan, na amebakisha nafasi katika ile arshi yake. Yaqudu fihi ma'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nafasi ile amembakisha mtume siku ya kiyama keti na yeye. Ibn Taymiyyah huyo. Ibn Taymiyyah sema Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi kisha amebakisha nafasi. Nafasi ile alobakisha amembakishia mtume siku ya kiyama apate kuketi na yeye. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa haya maneno ameyazungumza Ibn Taymiyyah, mwanachuoni wao Ibn Taymiyyah ameyazungumza maneno haya kumsifu mtume kuvuka mpaka. Tena hii ndio ile ghulu madhmum na ni itra ambao kwamba ni madhmum, ambao kwamba alomsifu Ibn Taymiyyah kumsifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini khatibu wa veterinari ajabu ni kwamba haya hayazungumzi kwa sababu huyu ni mwanachuoni wao ambao kwamba wao humtegemea sana, na wala hatothubutu hata siku moja kueleza haya.
Yote nini? Ni kuonyesha hawa hawana amana katika ilmu, hawaelezi ukweli katika ilmu, mambo mingi wanayaficha. Lakini wacha sisi tuyafungue, wacha sisi tuwabainishie, mjue ukweli uko wapi. Na ibara hii niliyoisoma ya Ibn Taymiyyah, mahdhufatun fi nuskhati almatbu'a, imeondoshwa katika nuskha ambayo kwamba iliyochapishwa, wameifuta mawahabi, waliifuta. Hii ni Al-Hafidh Abi Hayyan, walakin mawjudatun fi nuskhatin almakhtutatin. Kuna nuskha ambayo kwamba iliyoandikwa, ukienda utaipata katika arshif. Waqad araniha ba'dhum fi nuskhatin makhtutatin lilkitab, qala Abu Hayyan. Amma kitabatu al-arsh dhakarahu as-Subki fi as-sayf as-saqil 'inda ta'liqihi ala qawli Ibn al-Qayyim fi al-qasidati an-nuniyya. Mawahabi waliifuta hii nuskha ya Ibn Taymiyyah katika kumsifu Mtume, waliifuta, lakini ukienda utapata kwenda kupata katika arshif Multaqa Ahli Hadith, utakwenda kuipata. Maneno haya ya Ibn Taymiyyah msifu Mtume kuvuka mpaka. Amma kitabatul arsh dhakarahu as-Subki, As-Subki ameeleza, ameitaja fi sayfi as-saqil inda ta'liqihi ala qawli Ibn al-Qayyim fi qasidati an-nuniyya, asema hadha wa min 20 wajhan yubtilu at-tafsira bistawla lidhil irfani qad ufridat bimusannafin liimami hadha ash-sha'ni bahri al-alam al-harrani. Bahri al-alam al-harrani ni Ibn Taymiyyah huyo. Qala as-Subki, As-Subki asema al-musannaf al-madhkur hapa qad ufridat bimusannafin, al-musannaf hii musannaf al-madhkur iliyotajwa huwa kitabatul arshi libn Taymiyyah, huwa kitabatul arshi libn Taymiyyah, ni kitabu ambacho kwamba ni cha arshi cha Ibn Taymiyyah. Wa huwa min akbahi kutubini, katika vile vitabu vibaya sana. Walamma waqafa alayhi Sheikh Abu Hayyana ma zala yal'anuhu hatta mata ba'da an kana yu'azzimuhu. Huyu Sheikh Al-Muhaddith Abu Hayyana ilikuwa akimpenda sana Ibn Taymiyyah, akimpenda sana, akimheshimu, akimtukuza, akimtungia mashairi, kila aina mashairi ya kumsifu Ibn Taymiyyah. Lakini siku Ibn Taymiyyah alipokuja kuyazungumza haya maneno kwamba Mwenyezi Mungu katika arshi yake ameketi, ambakisha nafasi, nafasi ile ili apate kuketi na Mtume siku ya Kiyama, alipoyazungumza maneno haya, mazala yal'anuhu hatta mata, hakuata kumlani. Abu Hayyana alimsifu, alimlani Ibn Taymiyyah. Abu Hayyana, Al-Hafidh Abu Hayyana alimlani Ibn Taymiyyah mpaka kufa kwake, baada alipozungumza yale maneno ambayo kwamba ni maneno mabaya, ambayo kwamba ni ghulu zile ambayo kwamba zilokatazwa na ni itra. Sasa mimi nauliza, hadha alqawlu, hili neno la Ibn Taymiyyah aliyosema waqad akhla minhu makanan, kwamba Mwenyezi Mungu amebakisha nafasi, lam yathbut fi alhadithi sahihi wala dhaif, haikuthubutu katika hadithi sahihi wala dhaifu, ya kwamba Mtume kuna hadithi sahihi ama dhaifu kwamba Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi kisha ambakisha nafasi, nafasi ile apate kuketi na Mtume siku ya Kiyama, hakuna katika hadithi sahihi wala dhaifu. Wa amma ma warada fi mas'alati ijlasi llahi ma'ahu ala al-arshi fahadithu Bukhari zamanika wa asrika al-Albani asema, Albani asema batilun.
Nabiyahu.
Albani ameidhofisha na akasema batilun, ni ubatilifu. Albani ameikataa haya maneno ya Ibn Taymiyyah, Albani ameyakataa. Na ajabu kubwa kwamba Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni wao na Albani mwanachuoni wao. Sasa tumeona kuna tanakudh baina wanazuoni wawili, huyu athibitisha, huyu ampinga. Ibn Taymiyyah athubutisha, Albani ameidhofisha na akasema batil. Naam. Hivi sasa nataka nimpishe tena khatibu wa vetenari, mumsikilize ya kuwa akataa, asema kwamba mtume hajui ghaib. Naomba mumsikilize kisha alafu nitamweka sawa. Msikilizeni.
Ama an nasifahu bisifati rabb, ama tukimsifu Mtume Muhammad kwa sifa ambazo ni za Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa biannahu sallallahu alayhi wasallam ya'lamu alghaiba, na kama vile tunavyosikia ya kuwa Mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake anajua hadi mambo ya ghaibu, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Na siye mie mwenye kuthubutu kusema hilo, nitawarejesha katika kitabu kitakatifu, kitabu nambari 1 duniani kisichokuwa na shaka ndani yake, dhalika alkitabu la raiba fihi. Qur'ani tukufu inakataa na mtume mwenyewe anakataa, hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele.
Nadhani nimemsikia asema ya kwamba ama kumsifu mtume kwa sifa za Mungu, yani kusema kwamba mtume anajua ghaib, asema si kweli.
Na kama vile tunavyosikia ya kuwa Mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake anajua hadi mambo ya ghaibu, jambo ambalo si kweli hata kidogo, jambo ambalo si kweli hata kidogo.
Kisha akasema ya kwamba licha mtume kujua ya kesho, hajui hata ya dakika 5 mbele.
Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele, hata ya dakika 5 mbele.
Yani mtume hajui hata mambo ya dakika 5 mbele. Subhanallah. Nafikiri mmemsikia asema ya kwamba licha ya kesho hata ya dakika 5 mbele mtume hajui. Yani kwamba mtume hajui ghaib. Hakuna mtu hata mmoja anayedai ya kwamba mtume ya'lamul ghaiba al-mutlaq au al-istiqlali, ya kwamba mtume ajua ghaib ya mutlaq. Hakuna mtu hata mmoja anayesema maneno hayo. Hakuna hata kasida moja ambayo kwamba ndani yake kuna masala ya kwamba mtume ajua ghaib ya istiqlali. Hakuna. Na mtu yoyote anayedai ya kwamba mtume ajua ghaib, huwa alghaibu almuqayyad, wa ani ma adhharahu Allahu alayhi. Na mtu yoyote anayedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajua ilmu ya ghaib, anajua mambo ya ghaib, basi huwa alghaibu almuqayyad, ni ghaibu ilofungwa. Ghaibu ya mutlaq ni ghaibu ya Mwenyezi Mungu, ghaibu ya muqayyad ni ghaibu ya mtume. Napendelea kwamba ma adhharahu Allahu alayhi, ambao kwamba Mwenyezi Mungu alomdhihirishia mtume wake, kama jaa fi kitabihi subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Jinn, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ushahidi ndani ya Qur'ani namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza. Aya hii ambayo kwamba niloisoma, qala al-Qurtubi, Qurtubi yasema al-ma'na fala yudhhiru ala ghaibihi, maana yake fa innahu, hakika ke Mwenyezi Mungu yudhhiruhu ala man yasha'u min ghaibihi, humdhihirishia yule mtu yoyote anayemtaka kutokamana na ghaibu yake. Mwenyezi Mungu humdhihirishia mtu yoyote katika ile ghaibu yake. Mwenyezi Mungu humpa mtu yoyote anayemtaka, anampa kutokamana na ghaibu yake. Lianna rusula, Hakika mitume muayyaduna bilmu'jizati, wametiliwa nguvu kwa miujiza. Wa minha, na miongoni mwa miujiza ya mitume, al-ikhbaru an ba'dhi al-ghaibati, ni kutoa habari kutokamana na baadhi ya mambo ambayo kwamba ni ya ghaib. Ndio miujiza ya mitume. Mitume kutokamana na miujiza ambayo kwamba walopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzungumza mambo ya ghaib, kama warada fi tanzili, kama ilivyokuja tena katika Qur'ani, ilivyokuja wa unabbiukum bima ta'kuluna wama tadakhiruna fi buyutikum. Nabii Isa alayhi salam asema, aliwaambia watu wake, wa unabbiukum, na nitawapa habari nyinyi, bima taakuluna, kwa kile ambacho kwamba mtakachokula, wama tadakhiruna, na ambao kwamba mutaeka akiba, fi buyutikum, katika nyumba zenu. Nabii Isa alayhi salam alijua mambo ya ghaiba, asema ya kuwa nitawapa habari nyinyi, awaambia watu wake, nitawapa habari nyinyi kwa kile ambacho kwamba mtakachokula na zile ambazo kwamba mutaweka akiba kutokamana katika nyumba zenu. Kwa hivyo ni ushahidi, Qur'ani yenyewe imethubutisha, yaweka wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna viumbe hasa mitume Mwenyezi Mungu amewadhihirishia ghaib, yani kujua ghaib. Mitume wamedhihirishiwa kujua ghaib, Qur'ani imethibitisha. Na ndio ukienda katika fa fi sunani Abi Daud, katika sunani Abu Daud ukienda utaipata hadithi ambayo kwamba qala al-Albani sahihun, hadithi ambayo kwamba iliyosahihishwa na Bukhari wa zama zako, al-Albani ndo aliyosahihisha hadithi hii. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu, iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, asema marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala qabraini faqala innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin amma hadha fakana la yastanzihu min albawli wa amma hadha fakana yamshi bin namima thumma da'a bi'asibin ratbin fashaqqahu bithnaini thumma gharasa ala hadha wahidan wa ala hadha wahidan waqala la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaybasa. Hadithi ambayo kwamba yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia kaburi mbili. Faqala, Mtume akasema innahuma yu'adhabani, hakika hawa wawili wanaadhibiwa. Kisha Mtume akazieleza zile sababu akasema amma hadha fakana la yastanzihu min albauli, ama huyu kosa lake la kuadhibiwa ni ilikuwa yeye hafanyi istibrai katika kukojoa. Wa amma hadha fakana yamshi bin namima, na huyu ilikuwa kosa lake kila anapokwenda huta fitna. Sasa hii ni hadithi, Mtume kutembea katika makaburi mawili. Alijuaje Mtume kwamba hawa wanaadhibiwa? Aliingia katika kaburi akaenda kaangalia. Kisha alijuaje ya kwamba hawa wanaadhibiwa, huyu kwa kosa fulani na huyu kwa kosa fulani? Alijuaje Mtume? Na ni hadithi sahihi, watu wote wanaikubali, ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Ahlu Sunna wal Jamaa wote wameikubali, wanaijua ni sahihi, na ndugu zetu ambao kwamba ni mawahabi pia halikadhalika wanaikubali, wanajua hii hadithi ni sahihi. Sasa nakuomba ndugu yangu Muislamu, hebu kaa utafakari ya kwamba Mtume alijuaje ya kuwa walioko kaburini wanaadhibiwa, na akaeleza sababu ya wao kuadhibiwa. Aliingia katika kaburi akaenda kaangalia, hiyo ni ghaib. Qala ash-sharihu Abdul Muhsin Al-Abbadu, asema katika kuisherehesha hii hadithi, kwa sababu yeye ameielewa hii hadithi. Sasa katika kuieleza namna alivyoielewa asema wadhalika anna Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu atla'ahu ala al-ghaibi wa atla'ahu ala anna sahibai al-qabri mu'adhabani. Mwenyezi Mungu alimjulisha Mtume Muhammad ya kwamba hawa walio kaburini wanaadhibiwa. Kisha wa atla'ahu ala sababin adhabihima, kisha akamweleza sababu ya wao kuadhibiwa, Mtume akajua. Sasa wewe unapinga ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu. Qur'ani yathibitisha, Qur'ani yaweka wazi, Qur'ani yatupa mwelekeo ya kwamba mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwadhihirishia kujua mambo ambayo kwamba hayapo, tunaoijadili mimi na huyu khatibu wa vetenari, kudai ya kwamba Mtume Muhammad hajui ghaib, licha kujua ya kesho, ati Mtume hajui hata dakika 5 mbele.
Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele, hata ya dakika 5 mbele.
Subhanallah, elimu ni bahari, yatakana tusome. Kwa hivyo watu wamefahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua ghaib. Ghaib anayojua Mtume sio ghaib anayojua Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua ghaib ya mutlaq. Ya Mtume ni muqayyad, ni ile alofundishwa na Mwenyezi Mungu, ni ile alopatiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamdhihirishia naye akapata kujua mambo ya ghaib. Wala haitotulazimu sisi, si lazima kwamba kila tukitaka kumsifu Mtume tuseme kwamba hapa ghaibu hii imependelewa ya juz'i au bighairi alistiqlali. Si lazima, bali almurad fi al-i'tiqad, mapendeleo yako katika itikadi ya mtu. Si lazima tukitaka kumsifu Mtume mahali kama imetajwa ghaib mpaka tuseme hii ni ghaib ya juz'i au bighairi alistiqlali, itakuwa ni kibarua. Almuhim ni imani ya mtu, itikadi ya mtu ndio kitu muhimu. Mathalan, mfano, nasema hivi kwa maana, sisemi kwa fikra zangu, nasema kwa dalili. Mathalan, mfano ni kuwa an-nasara ta'taqidu anna Isa yuhyi al-mauta walmu'minu ya'taqidu kadhalik. Manaswara wa Kristo wanaitakidi ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa, na mu'min na yeye halikadhalika anaitakidi vile vile ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa. Ndio miongoni mwa miujiza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alompatia ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa. Manaswara wanasema hivyo, na mu'min naye pia anaitakidi hivyo hivyo, lakini walakin al-i'tiqad al-mu'mini laysa al-i'tiqad an-nasara. Itikadi ya mu'min haiwezi kuwa sawa na itikadi ya mnasara, kwa sababu lianna an-nasara ta'taqidu anna Isa yuhyi al-mauta bidhatihi, kwa sababu mnasara yule Mkristo itikadi yake anaamini ya kwamba Nabii Isa anahuisha kitu kilichokufa kwa uwezo wake yeye, kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Lakini tuje kwa mu'min, wal mu'min ya'taqidu anna Isa yuhyi al-mauta biidhnillah. Mu'min itikadi yake anaamini ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hana nguvu wala hana uwezo wa kuhuisha kitu kilichokufa kwa uwezo wake, kwamba yeye ana power. Mu'min anaitakidi ya kwamba anahuisha kilichokufa biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini yule mnasara anaitakidi ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa kwa nguvu zake. Utakuta imani, yani ile itikadi ya mnasara haiwezi kuwa sawa na itikadi ya mu'min. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba ukiona katika kasida ameelezwa Mtume kwamba ajua ghaib, haimaanishi wala haina maana ya kwamba mpaka ufahamishwe hii ni ghaib ya juz'i, hii ni istiqlali, hii ni mutlaq, hii ni muqayyad. Almuhimu ni mtu ajua usawa ni upi na ukweli ni upi. Na wata tuendelee, tuingie katika lugha pia, katika masala ya ghaib kueleza, kisha tutaingia katika shairi za maswahaba waliomsifu Mtume mbele yake kwa sifa ambazo kwamba wanamwambia Mtume wewe unajua ghaibu, tutafika. Wata tuingie katika lugha kwanza, tuangalie, je, hii ni lugha ya turuhusu sisi? Sasa tutaingia katika upande wa lugha, tuangalie ya kwamba je, lugha inaturuhusu sisi kusema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua ghaib pasina kusema kwamba Mtume anajua ghaib ambao kwamba alofundishwa? Tuangalie lugha ya Kiarabu kama inaturuhusu ama haituruhusu. Walughatu alarabia, lugha ya Kiarabu, Tarkhusuna, inaturuhusu sisi an nusnida alfi'la ala ghairi fa'ilihi, kutegemeza kitendo kwa mtu ambaye kwamba hakufanya. Almusamma bilmajazi alaqli, ambayo kwamba inaitwa majazi alaqli. Kaqauli almaridh, ni kito mfano sasa, kama neno la mgonjwa anaposema shafani alaqaqiru, imeniponesha mimi tembe. Yani mgonjwa anaposema imeniponesha mimi tembe, suala liko hapa, ashafi huwa Allahu amil aqaqiru, mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu ama ni tembe? Wa ala hadha alqawli, sasa katika tukizungumza kuhusu neno hili, ayakunu almaridhu kafiran, je, yule mgonjwa atakuwa kafiri kwa namna ambavyo kwamba alizungumza? Na sote tunajua ya kwamba hakuna mtu hata mmoja atakwenda hospitali apate dawa anwe kisha aseme ya kwamba imeniponesha mimi, alioniponesha mimi Mwenyezi Mungu. Atasema ilioniponesha mimi ni nini? Ni dawa. Sasa kwa mujibu wa maneno haya, ule mgonjwa atakuwa ni kafiri? Hawezi kuwa ni kafiri. Kila mtu anaelewa, anafahamu ile ni kama sababu, anajua aliyomponesha ni Mwenyezi Mungu, ile kutaja dawa ni kama sababu. Ndio lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi. Ndio hii ni inaitwa almajazu alaqli, an nusnida alfi'la ala ghairi fa'ilihi. Katika Qur'ani imekuja mfano pia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, yawman yaj'alu alwildana shiba, siku ambao kwamba yajalia, siku yajalia watoto ni wenye kutokwa na mvi, ndio maana yake. Sasa swali liko hapa, falladhi yaj'alu alwildana shiba huwa Allahu am alyawm, ambayo kwamba anatoa watoto mvi ni siku ama ni Mwenyezi Mungu? Ni Mwenyezi Mungu, lakini hapa imetaja siku. Wa hal yakunu hadha alkalamu kufran, je, maneno haya yatakuwa ni ya kikafiri maneno haya katika Qur'ani? Wa qawlihi ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada, na Firauni aliwapoteza watu wake hakuwaongoza. Kwenye Qur'ani suala liko hapa, almudhillu huwa Allahu am Fir'aunu, mwenye kupoteza ni Mwenyezi Mungu ama ni Firaun? Walhadi huwa Allahu am Firaun, mwenye kuongoza ni Firaun ama ni Mwenyezi Mungu? Sasa tutasema wa hal yakunu hadha alkalamu kufran, tutasema kwamba maneno haya katika Qur'ani maneno kafiri, haya ni maneno kafiri. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba Muislamu anapolilizungumza, jambo lolote ambalo kwamba mu'min anapolizungumza, anajua itikadi yake, anaijua itikadi yake, ile imani yake. Kwa hivyo masala haya ya kumtaja mtu, kumtegemeza kwa kitu fulani na ambapo kwamba si yeye mwenye kufanya, lugha ya Kiarabu inaturuhusu. Kwa hivyo sisi tutasema ya kwamba Mtume Muhammad anajua ghaibu, Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha. Tarkhusuna an nusnida alfi'la ala ghairi fa'ilihi. Lugha ya Kiarabu pia inaturuhusu sisi kutegemeza kitendo kwa mtu ambaye kwamba hakufanya. Almusamma bilmajazi alaqli, inaitwa majazi alaqli. Kwa hivyo lazima khatibu wa veterinari uelewe, usisome vitu juu kwa juu. Don't swim on the knowledge, you must dive in it. Elimu haitakani uogelee juu kwa juu, zama mpaka chini, zama uzungumze maneno kiundani, ujue undani wa maneno, sio kuchukulia maneno jumla jumla tu, kuyachukulia kijuujuu ukayatafsiri kwa namna unavyotaka wewe na kutafsiri kupitia fikra zako, ni makosa. Na mpaka hapa nitakoma. Hii ni CD part 1, itaendelea CD part 2. Kweni na makini wasikilizaji, watazamaji. CD part 1 tutakomea hapa. CD bado inaendelea, kuna part 2 huko pia utakwenda kupata.